Tena Uskochi nafikiri, ambapo kuweko Rais Tenga na Rais Kikwete, lakini sidhani kama watu wa itifaki walijichanganya pale kwamba kuna marais wawili, hapana.
Kuna marais wawili.
Na tuna uzoefu wa rais wa Zanzibar kuzunguka duniani akiwa kama rais wa Zanzibar, lakini hapewi hizo hadhi za kidola kwa sababu yeye hawakilishi dola, inawakilishi dola linalotambulika kimataifa.
Mm.
Kwa hiyo washirika serikali zao zikiwa zinaitwa waziri mkuu, mimi ningependelea waziri mkuu kwa sababu inakumbushia kwamba yani na yeye yuko chini ya rais, sio bana? Okay, lakini vile vile mtu anaweza akawa yuko chini ya rais kama alivyo huyo mkuu wa chama cha mpira Tanzania, Rais Tenga, na sidhani kama anajichanganya kwamba yeye ni kwamba yani kuna rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika wanaendelea kujiita Tanganyika.
Mm. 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 Tema TLS
Mimi sidhani kama kuna tatizo, sidhani kuna tatizo. Yaani mimi hiyo hainipi shida sana. Ingawa nakubaliana na Mheshimiwa Sitta, lakini mimi hiyo isingenipa shida kama kwamba yani hii serikali ya Jamhuri ya Muungano shirikisho iwe na mamlaka ya kuiwajibisha serikali washirika kwenye mambo ya msingi, kwa mfano mambo ya uraia na haki za raia. Kwa mfano mimi ningependekeza hiyo kifungu cha haki za binadamu ambacho kimo kwenye katiba ya rasimu ya sasa hivi kiwekwe kama sehemu yani kiwekwe pamoja na mambo ya uraia.
kwenye katiba.
Yani ukisema raia na haki za binadamu, yani wala sio kifungu kipya juu ya kuongezeka juu ya mambo ya muungano, ni kukitaja pamoja na uraia, kwa sababu ukisema uraia utabaki ni Watanzania. Uraia ni pamoja na haki za raia. Kwa hiyo haki za binadamu ni wajibu wa serikali ya muungano kufuatilia katika nchi washirika kwamba zimehakikisha zimetengeneza katiba zao huko ambazo hazikiuki miiko ya uongozi, hazikiuki haki za binadamu, kwa sababu hizo ni haki za kiraia, si ndio bana? Okay, kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba hii wasiwasi wa kwamba kutakuwepo nani atakuwa rais wa Tanganyika, sidhani kama ni kitu cha kufanyia ushabiki. Ya, mimi nafikiri magazeti na vyombo vya habari vinatakiwa kuwa makini katika kipindi hiki cha kuzungumza rasimu. Tusiendekeze mno mambo ya ushabiki wa uchochezi tu wa hisia za kubomoa, kwa sababu hatuanzishi serikali ya Tanganyika kubomoa utambulisho wa Tanzania. Hatuanzishi mamlaka ya serikali washirika yaliyo makubwa ya kusimamia mambo ya ndani ya huko ya ardhi, kwamba tunasema ardhi ni shughuli ya serikali washirika, safi. Lakini uraia ni shughuli ya Jamhuri ya Muungano. Okay. Sasa mimi kama ni Mzanzibari nina haki kama raia kwenda sehemu yoyote ya Tanzania nikapata ardhi kangu kwa taratibu za kawaida ambazo zinatumika hata na leo, nisibugudhiwe na mtu kwa mtu kuniambia kwamba mimi ni mtu wa nje. Nje wapi? Raia ni raia tu. Kwa hiyo ninachosema viko vitu kama hivi ambavyo yani maana wale wanaotengeneza haya mazingira ya miemko na kuingiza hisia kali za utambulisho wa Utanganyika, wakati lengo ni kutengeneza taratibu za kusogeza madaraka ya kuongozana, madaraka ya kufuatilia juu ya maendeleo karibu zaidi na wananchi. Na kwa kweli hata kama ukiweka na serikali za washirika ya Zanzibar na ya Tanganyika, lazima vile vile uteremshe madaraka, uende uweke serikali zenye mabunge ya mikoa, mabunge ya wilaya yaliyo na viongozi wa ngazi hizo vile vile wao wa kuchaguliwa. Mtu atakayeamrisha polisi ngazi ya wilaya, ngazi ya kijiji, asiye tena mratibu, awe ni mwenyekiti. Atakayeamrisha yani nani akamatwe kwenye ngazi ya wilaya, asiwe mkuu wa wilaya, awe ni mwenyekiti wa wilaya, sio bana? Au yoyote atakayekuwa amechaguliwa kwa maana hiyo, sio bana? Okay? Kama ambavyo kwenye ngazi ya taifa mtu anayeamrisha vitendo vya kubana haki za mtu, yani kumkamata, kumweka ndani, ni mtu aliyechaguliwa, rais. Sasa ngazi ya wilaya inakuwaje? Mbona inakuwa kitu tofauti? Ni kweli kwamba huyu aliyewekwa pale amewekwa kwa niaba ya, lakini hapana, kwa sababu nchi pana hii 100 na kitu wilaya. Sasa wewe huyu rais, yani mamlaka wanayoyatumia wakuu wa wilaya, kweli una uhakika kwamba yani wanampigia simu rais kabla hawajakamata mtu?
Lakini
Ingesaidia Kama kwa ngazi zote za maamuzi mazito yanayogusa haki za watu unaweka vyombo, taasisi za zilizochaguliwa ndio zenye mamlaka ya juu ya taasisi za utendaji, sio bana? Okay. Kwa hiyo kwenye ngazi ya taifa ndio ilivyo, sio bana? Okay. Watendaji ni wakuu wa majeshi, lakini mwenye mamlaka ya kusema fanya hiki ufanye hiki ni amiri jeshi mkuu ambaye amechaguliwa. Kwa hiyo na ngazi za chini hivyo. Kwa hiyo na tuteremka, yani ukienda Zanzibar watu unaweza ukakuta wanasiasa watakao zengea na kuzungukia serikali ya Zanzibar pale na kupeana vyeo, wanaweza kaifanya kama kwamba ndio mwisho wa kuteremsha mamlaka. Hapana, watu wa Pemba kule ni mbali sana na Unguja, na wenyewe wanahitaji serikali kao, kwa maamuzi ya kwao kidogo, sio? Tunakumbuka hapa nyuma watu wa Pemba waliwahi kwenda mpaka Umoja wa Mataifa wakazuiwa kudai haki zao, sio bana? Hata na Wazanzibari wanaoshabikia hii ya kwamba yani tatizo ni kati ya muungano, serikali ya muungano na Zanzibar, wenyewe wana hoja kiasi fulani, lakini hiyo hoja waitumie kimantiki na kuiteremsha chini kwamba yani hata na mtu kwenye kijiji, kwenye share, sio bana, huku kwenye kitongoji, na yeye anahitaji asibanwe na mtu ambaye hajachaguliwa. Unanielewa bana? Okay, na yeye mtu kwenye share asibanwe na mtu ambaye hajachaguliwa, na mtu kwenye wilaya asibanwe na mtu ambaye hajachaguliwa, mtu kwenye mkoa asibanwe na mtu. Yani tujenge hii dhana tu, ndivyo ilivyo duniani kote. Sisi hapa tulikuwa tunafanya mfumo wa kikoloni, yani mtu alikuwa anawekwa governor, alafu chini yake ma provincial governors, ma provincial commissioners, alafu ma district commissioners, yani wote wameteuliwa tu. Unanielewa bana? Okay. Wako pale kusimamia watu, kuambia wafanye kazi kama watumwa na watwana kwenye sehemu zao. Kwa nini wasichaguliwe? Unanielewa? Kwenye rasimu hii wametoroka hiyo, lakini wameweka misingi mizuri ambayo ikisimamiwa katika kutengeneza hizo katiba za serikali kwa shirika ya Tanganyika ya Zanzibar, itasimamiwa hiyo kwa maana hiyo kwamba yani misingi ya maana ya kimaendeleo iliyo kwenye rasimu ya shirikisho, katiba ya shirikisho ndio inayotarajiwa vile vile kwenye washirika. Hatutarajii serikali washirika iseme wabunge watakuwa ni mawaziri vile vile. Hapana, hiyo hoja imeshatolewa kwamba haina mantiki. Sio bwana, okay. Hatutarajii kwamba yeye spika wa kwenye mabunge ya washirika itakuwa ni watu wanaotoka kwenye vyama tena. Wanaodhibitiwa walio kwenye kamati kuu na halmashauri kuu ya vyama vinavyokuwa vinatokea kwa tawala. Hapana. Sio bwana. Kwa hiyo ninachosema tukijadili hii hoja ya serikali ya Tanganyika kwa maana ya vyeo na ushabiki wa Utanganyika, tumekosa upeo wa kuona mbali, kwa sababu huko tunakokwenda tuna Afrika Mashariki inakuja, huko tunakokwenda hivi vinchi hivi vya vinaitwa Tanganyika, Zanzibar, Kenya, Uganda haviwezi kudumu hapa duniani. Unanielewa bana? Peke yake. Wewe unakwenda kutafuta likampuni likubwa lenye bajeti yake ni sawa sana vinchi vitano, alafu wewe unakwenda kuzungumza nacho wewe kama kanchi tu kanaitwa Tanganyika. Hamna chochote wewe, utadanganywa tu. Sio bana? Kwa hiyo ndio nasema tufikirie mbali. Waafrika tufikirie vitu vya mbali, yani tufikirie vitu vya. Kwa hiyo mtu anayeandika magazeti ni mle anazungumza juu ya hey, sasa Kasiri nani atakuwa rais wa kwanza?
Nani rais wa Tanganyika?
Haina umuhimu hiyo. Yani hiyo sio hoja. Kwa sababu huyo rais anayekuja wa